Ndio.
Katika mechi yake ya mwisho dhidi ya Gendarmerie akimkandamiza hapa na mambo yakawa mazuri kwamba akaingia robo fainali, baadaye nusu fainali, baadaye sasa ndo fainali yenyewe.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa pale panatakiwa jambo pale kwamba mtu atolewe pale.
Kadu iko tayari.
Kadu yuko tayari.
Kadu iko tayari.
Msikia bwana wewe bwana, tunaandikia mate bwana wewe upo bwana.
Simba wa Yuda huyo.
Wewe bwana wewe bwana wewe namna gani bwana wewe?
Simba bora kuliko familia.
Aya, una wasiwasi na Simba wa Yuda?
Bwana. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba wakisafiri ugenini kama mlivyosikia taarifa ya mwanzoni kabisa, ikilala mabao 3-0 mbele ya ASEC Abidjan kule nchini Ivory Coast. Kilikuwa ni kipigo kibaya zaidi kunako michuano hiyo, na shukrani pekee zimwendee mlinda mlango Aishi Manula ambaye dhahiri shahiri akitoa penalti mbili, ukiachilia mbali michomo mingine ambayo ilikuwa imeelekezwa langoni mwake na yeye akawa ameiondoa, lakini unaweza ukamtaja kwamba yeye penginepo alikuwa man of the match. Sijui kama kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro katika hili utapingana kwamba man of the match tunaweza tukamuita Aishi Manula hapo jana
Kwenye mechi kwa upande wa Simba.
kwa upande wa Simba.
Kwa upande wa Simba.
Toiba.
Kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Simba he was man of the match.
Ndio.
Yeah.
Aliibeba Simba.
Yeah. Ukiacha tu penalty mbili, lakini kuna kazi ilifanya kubwa sana. Ni nadhani nakumbuka saves ambazo ulifanya sio chini ya save 7, na sio katika save 7 ndani yake kuna penalty mbili.
Ndio.
No.
Sio? Nadhani kama nitakuwa nilihesabu vizuri.
Kazi kubwa.
Kulikuwa kuna save 7.
Yeah.
Ndio.
Ukiacha save 7 hizo, ndani ya save 7 it was kuna save nani penalty mbili.
Hatuko mbali sana. Mimi nilipata 8.
Ulipata 8.
Tumepata nane.
Wewe ulizihesabu zilikuwa 8.
Yes.
Kiungo mkongwe, wewe unaonaje utofauti wa wachezaji wa timu hizi mbili?
Siwezi kwenda mbali sana na Jeff, lakini nataka kusema kitu kimoja kwamba amezungumzia kuhusiana na mwisho amemalizia kusema hawa wachezaji kama vile watu wa kuwaona wamekuja Dar es Salaam. Of course mpira wa Afrika unafahamika. Unaangalia wachezaji kwenye vision. Yaani ananipa maono kwamba nilenge sasa kwenye issue ya scouting. Issue ya scouting is very important kutoka huko alikotoka. ASEC huwezi kulinganisha timu nyingine. Wamechukua ubingwa wa Afrika mwaka 1998.
Yeah.
I remember.
Wakati wa Argentina Oscar Fulone,
Wakawa yule mwingine Oscar Fulon. Alafu production ya ile timu ilikuwa ni golden generation ambayo huwezi kusema yani Didi Zakora na asilimia kubwa pia wakati huo kulikuwa kuna wachezaji wa timu za vijana waliocheza na Young Africans hawa.
Didier Zokora, Yaya Toure, Jean-Jacques Tizi,
Timu za vijana, Yanga walicheza na timu yao wakiwa pale walikuwa na muda.
Wakapigwa 5 nakumbuka. Naikumbuka hiyo.
Achana na mechi yenyewe, ile mechi ya kirafiki na wale kina au kina
Ndio.
yani
Yaya Toure,
Zakora,
watoto wakiwa watoto.
kina Kolo Toure.
kwa hiyo kilichotokea wanafahamu.
Yes, nakumbuka.
Lakini nikwambie hii ni
Sisi ambao hatufahamu leo tusaidie.
utatafuta. Umeona bana, usinitie mashakani. Kwa hiyo kwenye mazingira yaliyokuwepo unaweza kuona kabisa issue ya production hii ni moja kati ya vitu vya msingi sana kufanya hiyo kitu kinaitwa scouting. Off records kwa tunazungumzia na kuhusiana na kuna maneno yanasemwa kwamba kuna swali linaulizwa, ligi ya Tanzania ni bora ama sio bora? Kwenye hizi timu mbili kubwa unajaribu kuzungumza, ukiangalia na tukatoa mifano, mwenzetu mmoja hapa akatoa mfano mpaka kwenye akiangalia nafasi ambazo kwa mfano tutakuja mbele huko KMC na Young Africans, labda nafasi ambazo zipata KMC katika mechi dhidi ya Yanga. Unaangalia aina ya ligi ambayo tuko nayo. Imetangazwa vizuri sana. Of course tunajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba ligi yetu inasogea, inakuwa mbali sana. Kitu ambacho kinatakiwa kutengenezwa katika misingi sahihi sasa hivi kwenye ligi hii ni kuwa na qualities ambazo zitakutengenezea mazingira ya kuona kwamba hata unapotoka unakwenda kukutana na watu ambao hakika mnapokutana wote mnakwenda katika same vision, mnakwenda katika hizo same tactics and techniques, yani wote mnakuwa katika milengo ile. Hamzidiani kitu. Ukiangalia Simba na ASEC kulikuwa kuna vitu viwili tofauti sana. Wachezaji wa West Africa ukiangalia always wanakuwa ni wachezaji ambao wana vision kubwa sana.
Wana skills zile vision ndio.
Kuna hata vision najua ile wana vision kubwa sana.
Maana ukiwa na vision maana utakuwa na mission.
Ukiwa na vision ndio kuna vision.
Mission ndio.
Yeah. So kulikuwa kuna different nani mifumo 442 ASEC if I'm not mistaken, nilikuwa naona kuna watu wanne wanne wawili, halafu Simba walikuwa na 4231.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye mazingira jinsi yaliokuwepo, ASEC walikuwa comfortable wakati pia wakiwa hawana mpira. Discipline ilikuwa ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ilikuwa huwezi kuona mianya katika kutoka kwenye eneo la katikati kwenda katika lango lao. Kwa hiyo Simba walikuwa wanapasiana wenyewe kwa wenyewe katika zone, kwenye zone yao. Lakini pia pace ya kwenda kwenye final third ilikuwa ni vitu viwili tofauti.
Pace ya Simba kwenda kwenye final third ilikuwa na slow sana, alafu ilikuwa ina upungufu wa idadi ya wachezaji tofauti na pace ya ASEC ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwenda kwenye ile final third. Na kingine zaidi ni kwamba kwa mfano una wachezaji wawili ambao walikuwa ni kama double pivot. Nadhani nilikuwa naona Mkude na kwenye wale wawili ambao wanalinda nani wanalinda ile defense back four ni Mkude na Mzamiru. Ajabu nyingine ambayo nilikuwa naiona ilikuwa ni ngumu sana ni kwamba kuna wachezaji wawili ambao walitakiwa kusogea mbele kuisaidia timu, Sakho na Bwalya, nao walikuwa wanacheza katika eneo pia la chini. Kwa hiyo striker alikuwa peke yake amekuwa isolated. Wengi walikuwa wanalia wanasema mbona tumuoni Sakho? Of course kama anacheza katika eneo lake muda mwingi unamuona wapi? Na watu wamezoea kumuona Sakho katika mazingira ambayo ni hatarishi, kwamba muda wote utamuona pembeni, kaingia ndani kwenye boksi hivyo. Kwa hiyo nao alikuwa anacheza katika eneo lake. So ukiangalia different types of pace ya timu mbili tofauti na vision, ndivyo vilikuwa ambavyo vinagomba. Lakini baadaye pia kukawa kunabadilika, wakaja kina Luanga ndani na nini, nikaona pia kukawa kuna 4-1-4-1 Luanga peke yake, bado pia kukawa kuna space ya kufungwa magoli mawili. Ajabu, magoli ambayo yalikuwa yanafungwa ni matatizo yale yale ya miaka yote kwenye timu zetu zinazotoka katika zinazowakilisha nchi, miongoni mwao ni Simba. Haiwezekani mchezaji ambaye amekaa anapiga mpira akiwa katika maeneo yani comfortable, ana comfortability ya kupiga mpira kama striker aliyofunga goli la pili. Sasa ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini pia msifie tani yake ilikuwa ni soft, alafu shot yake snap kitu umeona. Lakini goli la kwanza, angalia jinsi gani yule winga ambavyo ameenda kumtoka Shabalala. Very simple, easy. Aliyekuja kumalizia hakuwa amekabwa na mtu yoyote. The same matatizo yalitokea kwenye second half.
Sorry mkongwe, winga unamzungumzia Karim Konate.
Karim Konate.
Yes.
Ukiifuatilia Simba, Oscar Maestro na Wilson pamoja na Jeff, umeiona mabao mengi ambayo imefungwa katika hatua hii imekuwa ni mipira ya kutoka ya cross, lakini pia na mipira ya kutenga. Mabao mengi sana Simba imeruhusu hivyo. Shida ya Simba iko katika eneo gani kwenye hiki? Maanake unajua mipira yote ambayo inapigwa cross Simba wanakuwa hawawi wa kwanza kufika.
Marking. Simple, simple marking. Simple tu.
Wako na maki mbovu katika eneo hilo.
Marking two, marking two, kwa sababu hata magoli yote. Kuna goli la pili la fungo Simba la Oscar, na I agree. Kuna kitu kinaniingia, I agree. Of course huyu mtu kamwacha Shabalala akaenda pembeni. Hapa katikati, mpira lazima urudi ndani. So mpira unaporudi ndani, wanasema kwenye principle, the three principle of defending. Kwanza wanasema to be between the ball and your goal. Unakuwa katikati ya mpira na goal lako, hiyo ishapita. Alafu second wanasema kuangalia mpira uko wapi, to see where the ball is, mpira uko wapi. But third, kitu cha tatu wanasema ni close marking. Katika hivi vitu vitatu vinakwenda within a seconds. Sio, unaelewa? Yaani kwa muda mfupi sana vyote vinaunganika kwa pamoja. Ile ya tatu ambayo ni close marking inatakiwa kuwa close marking. Where was it? Hiyo ndio Oscar ambaye anazungumzia kwamba baada ya mpira ule kuingia ndani ni nani sasa unatakiwa kuwa mark, yani ile ku close ile marking tena kwenye eneo lako. Alafu kaingia, unaingia kwa mtu anaingia kwenye box. Simple. Ana connect ule mpira. So makosa makubwa unayosema ni makosa ya kiulinzi.
Ndio.
Yeah.
Na mimi mkongwe niongezee hapo. Mimi to me shida haikuwa sana kwa Shabalala. To me shida niliona kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa sababu Simba wakati wanazuia walikuwa na tunasema enaro back four. Yaani ile back four wanakaba wote kwa karibu karibu sana ndani. Mnaelewa? So winga wako anapaswa ku track back winga wa timu pinzani ambaye alikuwa anatoka wide, ambaye ndo alikuwa Anicet Oura.
Yani set
So unaelewa? Kwa hiyo wakati Anicet amekwenda wide kuomba ule mpira, so unaelewa? Bado Sakho alikuwa na jog, lakini alikuwa na jog kuelekea ndani. So kujog kushuka na winga wa ASEC. So unaelewa? Kwa hiyo to me kwanza kosa ilikuwa ni kwa Pape Ousmane Sakho kutompa msaada Shabalala. Ni dhambi sana kwa timu ambayo ina watu ambao wana technical ability ya mtu mmoja mmoja kuruhusu 1v1. Kwa kwangu mimi kosa la kwanza lilikuwa kwa Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa magoli mawili ambayo yamefungwa ndani ya box, goli la kwanza ilikuwa ni watatu against sita. Goli la pili, goli la tatu Sawa, ilikuwa Simba wana defenders wana watu 9 ndani ya box.
Ndio likafungwa.
Sawa.
Goli la pili nikusaidie, kulikuwa kuna defender watano.
Yes.
Double pivot wawili walikuwa katika eneo lilopigwa mpira, yani Mkude na Mzamiru, plus defender watatu ambao walikuwa ndani ya box.